Kitu chako ni ngoma zako zote kali.
Nashindwa kuelewa. Sometimes maisha, sometimes wanatuloga pia umo umo. Wewe amini, huyu jamaa amini.
Acha weka ongea nyau.
Nakwambia ukweli. Sasa wewe unajiuliza kwa nini sitoi nyimbo, unakuta ziko tu ndani. Tunatupiwa vitu vingi. Kwa hiyo mambo ni mengi na mapambano ni mengi, lakini tunashukuru Mungu tuko hai na tutaendelea kupambana kuleta mziki mzuri.
Hivi wenyewe wanakuambia ukiwa unaroga ujijui, eh?
Huwezi kujua.
Unakuwa yani unaona tu nitaachia hiyo hali ya, yani unakuwa unahisi nini mpaka unasema kuna vitu haviendi sawa? Maana anayerogwa hasemi.
Sasa wewe unaweza ukajiuliza unakaa na nyimbo nzuri mwaka mzima ndani, au labda umeshapata hadi na video na bado unakaa nayo ndani. Yaani mtu anakutupia kitu cha kusahau, yani kila siku unaona tafanya kesho, tafanya kesho, mwaka.
Kijini uzembe wanakiita, kijini uzembe.
Yeah.
Noma sana, noma sana mzee wangu.
Hivyo.
Vipi lakini Magomeni Kariakoo kule wanasemaje wanangu?
Tunashukuru Mungu, watu wako poa. Yeah. Kama hivyo wanatusikiliza maeneo yote hayo, fresh kabisa.
Tuna click na familia kwa maana ya brother kama Bob Junior. Mlikuwa mna watu wengi sana, namaanisha kila mtu ile click ya Sharobaro bado mnawasiliana, kutembeleana, kujuliana hali.
Yeah. Kuwasiliana tunawasiliana, lakini kutembeleana inatokea, lakini sio kama zamani. Unajua watu wamekuwa kuwa kidogo, alafu unajua kitu kinachokutanisha ilikuwa ni studio ambayo sasa hivi inaweza kusema inafanya kazi, lakini ni mwenyewe tu anajiproducia yeye mwenyewe, bado hajakuwa official kutengenezea watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo hata upatikanaji wake unakuwa mgumu, na yule ndo alikuwa anatukusanya sehemu moja, yani tunakutana maskani pamoja, producer ni yeye. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndo vina miss sasa hivi katika muziki wetu.
Kwa kumbukumbu yangu ambayo sijasahau, miaka kama sio 10 ni 11 nyuma, kama ni 10 au 11 nyuma, nimewahi kukuona wewe wakati nadhani ni TID anataka kwenda kutoa wimbo wake wa Asha.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisikia version moja ndani ya Sharobaro, lakini wewe ulikuwa unapiga vinanda.
Ndio.
Sasa nikawa nahisi ulikuwa unatengenezwa kuja kuwa producer baadaye, kwa sababu Bob alikuwa kipindi hicho, yani sio Sharobaro hii unaosema ifanye kazi ile ya moto, wewe ulikuwa unakaa katika G series alafu unapiga vinanda.
Yeah. Ile ya moto. Yeah.
Watu wajue, watu hawajui kama kuna vitu vyako mle ndani ulikuwa unapiga.
Yeah, vitu vingi sana mimi nimefanya studio.
Yeah.
Vingi, lakini hata Bob Junior mwenyewe aligundua kwamba yani alikuwa anataka nitengeneze huko, lakini nilikuwa sipendi mambo ya studio. Kwa hiyo akanikosa kwenye upande huu, akanipata upande mwingine. Tumefanya vitu vingi sana yani. Kama hiyo TID umenikumbusha nyimbo ambayo kwa kipindi hicho ilikuwa ni nzuri sana. Lakini sijui nini kilitokea, akaenda kutoa version nyingine ya studio nyingine.
Hivi lakini beat nilikuwa naiona ni ile yenu au kuna
Alichofanya yeye, alisema sijui Bob alikuwa anamsumbua kumpa mixing. Kwa hiyo alimpelekea Lamar. Lamar akasample. Sasa unajua ukisample kuna vitu unaweza ukapiga ma percussion manini, lakini kuna ule utamu haupatikani. Na hii ilishafanyikaga hata kipindi cha Diamond na Bob Junior, Moyo Wangu, kuna version ya kwanza kabisa ambayo ilitengenezwa Sharobaro.
Nayo nilikuta Sharobaro.
Ilikuwa noma sana, lakini wakapishana, akampelekea Lamar. Lamar akapiga copy, ikatoka ambayo sasa Watanzania wakaisikia. Kwa hiyo hivyo hata kwa hiyo moment ambayo ilinikumbusha ya TID ilikuwa ni nyimbo nzuri sana, lakini ya kuitoa ambayo ile ambayo ya kipindi kile alitoa nyimbo nyingine.
Nice.
Yeah.
Nasikia kuna story, sijui zile story ni zinaumbwa kwamba wakati sasa umeshamsumbua Bob Junior, yani kwamba akashaona sasa wewe unataka uimbe, eh? Ukawa unamwambia mpaka mtu akufanya naye collab, nataka nifanye na brother Ali bwana, unajua Alikiba brother, bwana, brother Ali bwana, mtafute Ali. Akakufanyia wimbo lakini ukaona chorus mbaya, alafu ukasema chorus mbaya bwana brother.
Yeah.
Ni kweli kilitokea hicho kitu?
Yeah, unajua Kiba ni brother. So mimi namjua kwa engo nyingi sana, na kuna aina fulani ya muziki ambao naupendaga yeye akiufanya, japo anafanya muziki mingi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa nataka tufanye aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo nilivyomu approach, akakubali tutafanya. Kwa hiyo Alipokuja studio yeye kuna beat akaipenda yeye sasa.
Yeah.
Akaipenda nini, ilikuwa ni nzuri. Akafanya chorus, ikabidi mimi nifanye sehemu zangu. Kwa hiyo akaondoka. Baadaye mimi nikafanya sehemu zangu, lakini nikawa kila nikisikiliza mimi siwezi kusema ilikuwa ni nyimbo mbaya, lakini kuna ule mziki ambao mimi nilikuwa nautakaga labda kwa sababu sinamjua na niko naye anaimbaga nyimbo nyingi, yani ananiimbia vitu vingi ambavyo hata havisikikagi. Kwa hiyo unajua kuna melody fulani ni noma. Kwa sasa kwenye uwasilishaji sasa nikawa sikumwambia yeye, nikawa nalalamika tu. Wakija watu studio, hebu sikiza nyimbo, na wakisikia, mbona kali wanaisikia, akasema lakini mimi sijapenda. Kwa nini hujapenda sasa, mbona nyimbo nzuri, unajua hivyo.
Yeah.
Sasa zile sijui nani ikatokea akachukua yale maneno akamfikishia.
Akamfikishia Ali.
Sasa nikakutana naye siku akaniambia, mdogo wangu nasikia wananiambia nimeimba nyimbo sijui hujapenda sijui mimi siimbagi vibaya. Nikamwambia sio vibaya, lakini mimi namtaka Ali huyu. Nikamuelekeza, akaniambia sasa ungeniambia mbona rahisi sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tushakubaliana kwamba tutafanya tena nyimbo. Nakumbuka tukakutana tena Mombasa, yeye alikuwa na show na mimi nilikuwa nimeenda kwenye mambo mengine.
Ndio.
Ndio nikawa sasa na ile uaminifu ina verse zangu na beat.
Ile ulinijaza nami nikaja.
Nikamsikiliza akaniambia hii zuku kwa hiyo ndo unataka? Nikamwambia basi hii mimi ndo nataka. Kwa hiyo ndo nikamwacha nayo. Alivyorudi tu Dar es Salaam ndo akafanya ile chorus ya uaminifu.
Kweli.
Kwa hiyo ilikuwa ni kwenye moja ya engo ya kutaka kitu kizuri. Na ukiangalia ndo nyimbo ambayo kwenye nyimbo zangu mimi bado inaishi mpaka leo. Ni nyimbo ambayo mtu anakuambia hii nyimbo kipindi mimi niko kijana bwana nimetongozea sana. Yaani kila mtu ana vituko naye hiyo nyimbo. Kwa hiyo ni kwenye harakati hizo za kutengeneza huo wimbo ndo yalipatikana hayo mambo mengine.
Very nice. Sijawahi kuiona wala kuisikia album ya Bonge la Nyau miaka yote hiyo.
Yeah. Da, sasa mimi unajua mimi ni msanii wa zamani zamani kidogo, kwa sababu na kama miaka 10 tangu amenijua.
Ndio.
Na kipindi kile natoka Wengi Walaghai ilibidi tupeleke albamu yetu kwa mam. Yaani tulikuwa tushakubaliana na mam, producer wangu Bob Junior, kila kitu. Lakini kama miezi miwili mbeleni mam ndo akasitisha tena. Yaani tulikuwa tushaandaa nyimbo na kuna maongezi fulani tushafanya.
Ndio.
Mam akasitisha tena mambo ya distributor.
Habari za kuchukua mia.
Kwa hiyo kuanzia pale sasa ndo tukawa tuna mindset zile album tena huwezi kuipeleka kokote. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninayo album nimeiandaa, lakini yani na nyimbo nyingi ambazo naweza nikatoa album muda wote. Lakini kwa sababu kuna ukimya kidogo nimeuweka mbali na mashabiki wangu, nataka niurudishe kwanza. Nikishakuwa nao hivi karibu ndo nitawamwagia.
Ukitoka hapa basi na wewe upite pale Magomeni misikiti mingi, unashindwaje? Mbona wanakuweza kirahisi sana mzee mwenzangu? Yaani wewe unapigwa tu kila siku. Fanya ugaigai, yani fanya tu ugaigai, yani watu wakuone.
Ni kweli.
Ushanielewa lakini.
Nishakuelewa. Na inabidi nije kwenu Tanga.
Sawa.
Ni noma.
Sawa. Twende tukasikilize basi ngoma yako na Dayo, kwa sababu Dayo ni artist mpya.
Yeah.
Nampenda binafsi mimi. Mimi hapa yani ni shabiki wa Dayo.
Asa mimi Dayo nilimuona akiwa na miaka 13 kitu kama 12 13, alikuwa darasa la 4. Alikujaga Sharobalo, akaniambia kwamba ana kama wiki nzima anakuja pale afunguliwagi mlango. Anagonga watu hawafungui. Kwa hiyo siku hiyo alipata bahati ya kukutana na mimi. Kwa hiyo tulivyokutana sasa, nikamwambia mbona umekuja na nguo za shule na ni mdogo? Akaniambia mimi naimba hivi. Nikamwambia unaimba kweli? Akaniambia ah. Nikamwambia hebu imba nikusikia. Akaimba, mimi nikapendezewa. Nikamwambia basi, kwa sababu yeye ndoto yake ilikuwa wakati anakaa kwa Gongo la Mboto, ndoto yake watu walikuwa wanamwambia bwana wewe unajua kuimba, kwa nini usiende kwa producer alomtoa Diamond ambaye ni Bob Junior? Kwa hiyo ndoto ilikuwa nikutana na Bob Junior na kutengenezewa nyimbo. Kwa hiyo nikamwahidi, nikamwambia niachie namba yako ambayo nikipiga nitakupata, alafu by Jumamosi nitakuita studio, na nilifanikisha hilo. Nikamuita, akatengenezewa beat, akufanikiwa kurekodi kabisa kwa sababu bado alikuwa hajajua vizuri jinsi ya kurekodi, ndo alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo tukampa beat, Bob Junior akampa, akamwambia kaifanyie mazoezi.
Kipindi kile.
Miaka kama 10 na nyuma. Akapotea kabisa. Sikumsikiaga tena wala hakuwahi kunipigia tena simu. Alivyoanza sasa kuhiti hivi ndo akanipigia simu akaniambia bro, unanikumbuka?
Nikamwambia wewe ni nani? Ndo akaandika, bwana mimi ni Dayo, zamani nishai kujaga Sharobaro, niko na uniform hivi na hivi, ukaniambia hivi na akanihadisia hiyo story. Nikakumbuka ni wewe kweli. Nikamwambia eh, basi njoo tuonane.
Ndio.
Akaniambia nyimbo zangu, akanitumia link. Kweli nyimbo zake, yani ni mtu ambaye alikuwa ashaanza kujulikana. Kwa baada ya kuona nikamwambia basi tukutane, tukakutana. Ndo kuanzia hapo sasa tukawa tuna muda mwingi sana wa kukutana studio na tukapata hii blessing ambayo leo hii nimewaletea wasikilizaji wangu.
Na kabla kwenda kuisikiliza kwenye EP ya Daktari wa Mapenzi, Dayo alishiriki kwenye wimbo wa Damdam, lakini pia hapa tunamuona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sababu ni hizo kwamba mlikuwa mna chemistry au kuna kitu kingine cha ziada?
Sasa nikwambie tena kitu kingine. Dayo nilimuita studio kwenye hiyo nyimbo ambayo ipo katika hiyo EP. Kwa sababu ndo nilichagua mimi aina ya beat, zouk na nini kila kitu. Akafanya alafu akulizika yeye. Akatengeneza hii nini, hii ya blessing sasa hivi. Akanitengenezea bila kuniambia.
Yeah.
Akatengeneza na producer, akaweka chorus alafu akaweka na hizo melody za verse yake ya kwanza. Alafu akamwambia producer, bwana bro Nyau mwambie na hii pia nimempa. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile sasa nilikuwa niko, kwa sababu hiyo nyimbo ndio ilikuwa ishakamilika, nikamwambia basi poa nitadili nayo hiyo. Tukafanya hiyo tukatoa EP. Baadaye akaniambia bro, pitia studio ile nyimbo nilokuachia ni nzuri. Kweli nikaomba nitumiwe, ndo nikatumiwa sasa hii blessing. Ina chorus yake na malalamiko ya verse ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaona ni kitu kizuri sana ambacho kumbe ningekipoteza. Yeye aliniandalia, yani kama zawadi kwangu. Kwa hiyo baada hapo ndo nikafanya verse yangu na tunashukuru Mungu ndo tumeitoa sasa hivi. Kwa hiyo ni kama baraka, yani ni kama wimbo ambao nilipewa na ulikaa karibia mwaka mzima ndani.
Nice.
Yeah.